Nafikiri ilikuwa ni asubuhi. Nimekukuta pale ulikuwa unatapika. Hapo ulikuwa unatapika. Unataka kuniambia unaumwa?
Mi siumwi,
Shida ni nini? Eh? Nini ambacho kinakufanya utapike asubuhi asubuhi?
najisikia tu vibaya.
Mimi ulishawahi kuniona mimi natapika? Kwamba najisikia tu vibaya tu vibaya vibaya tu ukaniona mimi natapika? Eh? Yaani usije ukaniambia tena hiyo ni mimba. Aneti, humu ndani patachimbika. Hapa kwenye hii nyumba hapa patachimbika. Wewe Aneti, unataka utuletee chekechea hapa? Eh? Aliyokuambia tuna mpango wa kufungua shule hapa ni nani? Yaani mtoto umezaa mtoto wa kwanza. Eh, balaa tupu. Unatuletea tena mtoto wa pili. Nani atafanya hiyo kazi ya kuwalea? Eh? Mbona wanawake mnakuwa mjitambue wewe? Na hiyo ni mimba hiyo. Hiyo ni mimba, nakwambia ukweli. Kwa sababu asubuhi asubuhi kutoka kutapika tapika kipuuzi hapo. Huwezi ukaniambia kwamba unauma sijui nini. Hiyo ni mimba hiyo. Na wewe Anet, hivyo hutumia hata akili? Eh? Hutumia akili na kuuliza? Hao watoto kila mtoto ana baba. Kwa hiyo wewe una kazi ya kuzaa kule, mimi kaka yako ndo nije niwalee sasa hawa wanao, niwakuze. Eh? Wewe wenye kujua kuzalisha huko hawakujali. Hawakuthamini. Wanakuona tu kama kituko. Wameshakuona wewe sasa ni mtu yani kama kitenesi. Wanakukamata wanakuzalisha, wewe unakuja unatuletea tu watoto watoto wa ajabu ajabu hapa. Eh? Hiyo ni mimba hiyo. Nasema hiyo ni mimba hiyo. Na safari hii sasa ndo nitaitoa na panga hiyo. Kama hujajua, nitaitoa na panga. Siwezi kufanya mimi hizi kazi hizi. Eh? Jamani. Watoto tu kila kukicha mimba, kila kukicha mimba unazaa. Ah! I say hii ni kazi. Aneti, hii ni kazi. Hata wewe huiwezi. Mimi kaka yako kweli ndo wa kufanya hii kazi ya kuwa nalisha watoto wa watu. Hawa siwezi nikasema mimi ni watoto wangu. Hawa ni watoto wa watu hawa. Watu ambao wasiojulikana. Tena ulivyo wa ajabu na kwenda kuzaa na makabila ambayo hayatambuliki. Makabila ya Kinyaturu. Makabila sijui ya wapi wapi huko. Unasakwa sakwa mwanaume wapi? Tafuta hata mwanaume at least mwenye hela. Ili atusaidie sasa hata kulea familia. Una sasa na mambugia mbugira tu. Sasa na mataira taira tu. Unatuletea mbegu za ajabu ajabu hapa nyumbani. Mimi nakwambia wewe Aneti. Nafikiri wewe hujanijua vizuri wewe. Wewe hujanijua. Sasa huu ni wakati wa kunijua. Kesho nakuja na daktari mpaka hapa. Akupime akuta una mimba. Ndio utanijua sasa. Yaani hapo ndio utanijua. Nafikiri hujanijua vizuri wewe. Na nikiendelea kukukalia kimya wewe, au tutajaza hichi chumba watoto hichi.
Mjomba, mbona mgombeza mama?
Namgombeza kwa sababu
Kwa sababu gani?
bora ulivyokuja sasa ili na wewe ujue hiyo sababu. Kwa sababu nilipokuwa peke yangu hapa nilikuwa kama vile naongea sijui na mgomba. Mama yako anadharau sana huyu.
Mamangu ni mgomba?
Anaweza akawa hata mgomba huyu. Kwa sababu unapokuwa unazungumza na jitu alikujibu, utalihitaje?
Wewe ndio uliyemzaa mpaka umuite mgomba?
Wewe mtoto, wewe. Naomba usinipande kichwani. Unanisikia? Usinipande kichwani. Tena katika watu ambao mimi nilikuwa napinga wazaliwe ilikuwa ni wewe, mimba ya kwanza.
Hata kama umenisaidia kwa kuzaliwa, mamangu ndo namgombeza hivi.
Sasa unajua namgombeza kwa sababu ipi? Ana mimba huyu. Huyu mama yako ana mimba nyingine.
Mwacha nizalie mdogo wangu niwe nacheza nao. Kwa nakaa mwenyewe mimi siwezi.
Wewe. Wewe. Narudia tena wewe mtoto.
Mimi sio mtoto.
Ni mtu mzima. Hata mimi naona wewe ni mtu mzima. Wewe ni mzima kweli kweli wewe.
Sasa mimi ni mtu mzima.
Sasa kama wewe ni mzima, tusaidizane sasa. Mama yako afanye kazi ya kuzaa, wewe na mimi tufanye kazi ya kuwalisha watoto. Ununue debe na wewe raunga.
Mimi siwezi kwa sababu wewe ndio unayenilisha.
Kwa hiyo mimi ndo nifanye kazi ya kulisha watoto wa mama yako hao. Wewe mtoto. Nasema tena wewe mtoto wewe. Mimi sintaweza kulisha darasa humu ndani. Siwezi.
Samani yako. Mvua kofia.
Nivue nini?
Kofia.
Wewe una akili wewe? Mimi nivue kofia kwa sababu zipi? Unaona watoto ambao unawanizalia mimi?
Sasa hivi anataka kunivua na kofia.
Wewe anko vua tu, kuna kitu nataka nikwambie.
Wewe utaniambia kitu gani wewe?
Wewe vua tu.
Aya, ngoja nivue.
Anko bwana amesuka.
Nimesuka. Kwani wewe hujui kama mimi ni msanii? Eh?
Bwana amesuka na mama amesuka.
Ah, sasa mama amesuka. Mimi nimesuka kwa sababu mimi ni msanii. Yeye atajua amesuka kwa sababu zipi?
Bona mama na yeye ni msanii.
Atajua. Huyu ni msanii wapi huyu? Huyu kutoka lini akawa msanii huyu?
Wewe mwenyewe hapo sio msanii. Wewe ni msanii labda kati ya wasanii mimi nao wajua ni Hansi na Suma.
Kwa mimi sio msanii mimi.
Wewe umeshaimba wapi?
Nyimbo mimi sijawahi kuimba. Ila mimi ni msanii, mimi ni msanii. Wewe unataka ujue mimi ni msanii.
Mama, huyu sio msanii, anakuonea hivyo unavyozaa. Unaona hata alivyosuka. Na anatamani awe mwanamke. Ili na yeye anazaa.
Mimi.
Wewe mama sikubabaishe anko, wewe zaa.
Mimi natamani kuzaa. Wewe.
Mama yangu imenigomea jamani. Jamani, jamani, nakuliwa mimi. Odi. Bana kaka, mzigo wako nimerudisha. Nimeleta.
Mzigo wangu?
Nimerudisha huwa.
Mimi huo mzigo sio wa kwangu.
Chukua bana kaka.
Mimi mzigo wangu huko ndani.
Hamna gesi yako hii nilikuwa nimechukua.
Uliuchukua?
Ndio.
Huo mzigo sio wa kwangu bana.
Bana kaka.
Mimi huo mzigo siujui.
Kaka ona. Ona jamani. Gesi yako bana.
Sikiliza.
Hii ni gesi yako.
Huo mzigo mimi siujui. Na huu mtungi wa gesi mimi siujui. Huo mtungi urudishe ulipoutoa. Mimi siutambui.
Chukua bana kaka, mimi unaning'ang'ania mimi. Nisaidie bana. Kaka, kaka bana, wewe nielewe na wewe.
Kijana, naomba unisikilize.
Unanigomea mimi. Unanigomea.
Mimi huu mtungi wa gesi sio wa kwangu. Kwani huu mtungi wa gesi umeutoa wapi?
Nimeutoa humo ndani kwako, nimekuta.
Umeutoa ndani mwangu?
Ndio nakuomba. Kuomba nisaidie. Nisaidie mimi. Nisaidie.
Bega ninaume sio?
Nisaidie. Nisaidie.
Kumbe nyie ndio mnatusumbua mtaani, si? Mimi nahangaika, nafanya kazi zangu, nafanya kila kitu nipate pesa niemee vitu vyangu vya ndani. Nyie mnakuja kuwaibia watu. Nyie ndio mnawaibia watu.
Nisamehe. Nisamehe.
Mimi ndo Mr. Chita, mtaa wote huu wananitambua. Sijawahi kuibiwa.
Sasa niko hivi ili watu wengine wajifunze, kaa nao hivyo hivyo.
Hamna, hamna.
Mimi sina msaada, mimi sio Mungu.
Nakuomba nisaidie mimi.
Mungu ndiye nisikilize.
Bega linauma jamani, mimi nisaidie. Mimi sichukui tena.
Mungu ndiye ana msaada, sio mimi.
Sichukui tena, siibi tena.
Mimi ndo Mr. Chita, siibiwi Nyansaka kote huku Msumbiji, siji Nyansaka B, Ilemela kote, mimi ndio konki wao. Mimi sijawahi kuibiwa.
Nakuomba.
Na hili iwe fundisho kwa wengine, kwa wezi wengine. Sasa kaa nao hivyo hivyo.
Hamna, hamna jamani, nakuomba nisaidie.
Sina msaada, mimi sio Mungu. Kama unataka msaada nenda kwa Mungu.
Nisaidie mimi.
Au nenda kituo cha polisi, watakusaidia.
Nisaidie. Nisaidie mimi. Nakuomba nisaidie.
Watakusaidia kituo cha polisi, nenda.
Nisaidie wana mimi. Bana kaka, nisaidie mimi. Nisaidie basi, nakuomba nisaidie. Nakuomba.
Je, uko tayari kusaidiwa?
Ndio, ndio niko tayari.
Utaacha
Naacha kabisa, yani sitarudia, nakwambia.
au turudia kuiba tena?
Haki ya Mungu, nasema ukweli Mwenyezi Mungu. Nakwambia, nakwambia, nakwambia. Sirudii, nakwambia kabisa.
Sasa nakusaidia hili huko utakapoenda huko waeleze na wengine wezi wenzako, tabia hizi hazifai katika jamii.
Sirudii. Ndio nisaidie. Ndio. Ndio.
Kuna vijana wanahangaika. Tena wewe kijana mzuri sana, unaweza ukabeba zege ukawa hata fundi huko. Tafuta talent yoyote, sio wizi.
Ndio.
Mbwa wewe, nitakusaidia lakini utakuwa fundisho. Uachie sasa. Babu, nyie ndio mnasaidia.